Majiko ya gesi ni ya muhimu sana kwa sababu yanarahisisha mapishi. Lakini tunapokuwa tunatumia gesi ni muhimu sana kuchukua tahadhari, lakini pia ni muhimu kujua nini cha kufanya pindi ambapo tatizo linapotokea, aidha moto au gesi inapovuja. Kwanza kabisa natoa pole kwa familia ambayo ilipata janga la moto kupitia gesi na kupoteza wapendwa wao. Nawapa pole sana, lakini pia natoa pole kwa watu wote ambao walishawahi kupatwa na majanga ya moto kupitia gesi. Moja ya jambo la muhimu sana la kwanza kuzingatia, la kwanza, pindi inapotokea gesi imevuja, ili gesi ilipuke lazima ivuje. Yaani lazima kuwe na gesi iliyovuja ndipo tutapata mlipuko. Hatuwezi kupata mlipuko kama gesi haikuvuja. Na inapotokea gesi imevuja, baadaye tutaeleza sababu ambazo zinaweza zikasababisha gesi kuvuja. Lakini unapokutana na harufu ya gesi, jambo la kwanza kabisa ambalo unatakiwa kufanya, usiwashe chanzo cha moto. Ina maana kama kuna kiberiti hutakiwi kuwasha chochote kile ambacho unaweza kusababisha moto. Lakini naenda mbali zaidi kwa kusema hata kama utakuta taa ilikuwa imewashwa usiizime, na hata kama ulikuta taa imezimwa usiiwashe. Hivi ni pia ni vyanzo vya kuweza kusababisha moto. Lakini jambo la pili, hakikisha hakuna chanzo cha moto nje, kwa sababu lengo letu hapa tunataka tuitoe ile gesi iende nje. Yaani inawezekana nje labda ulikuwa una jiko, ulikuwa unapika nje labda kwenye kibaraza, au kuna moto ulikuwa umewasha nje, hivyo hakikisha hakuna chanzo cha moto nje. Jambo la tatu, unatakiwa uruhusu ile gesi sasa, ufungue milango, uwe mlango na madirisha, ili ile gesi sasa ianze kutoka nje. Lengo pale ni kuhakikisha kwamba unaifanya ile eneo linakuwa salama, gesi isiwepo, ili uweze kuendelea na mambo mengine. Hakikisha unafunga sasa gesi. Kwa hiyo unatakiwa kwanza ufunge gesi ili uendelee sana utaratibu wa kuangalia kwamba tatizo lilikuwa wapi. Jambo la nne ni kuhakikisha pipe ziko vizuri, ule mpira kwenye gesi kwenda kwenye mtungi na mpaka kwenye jiko uko vizuri, na mwisho wa kwenye ile jiko na kwenye ile regulator kunakuwa na vile viclamp vile vimebana kwenye ile mitungi. Kwa hiyo hakikisha kwamba vimebana vizuri, mtungi, mpira wako uko vizuri hujakatika. Hakikisha regulator imebana vizuri, kwa sababu kwenye mtungi kunakuwa na ile regulator imebana pale kwenye ule mtungi. Kwa hiyo unakuta mwingine amebadilisha gesi, ameleta mtungi mpya, anapokuwa anabana ile regulator pale anakuwa hajabana vizuri, au inawezekana ikawa ndani ya ule mtungi kwenye ile valve kunakuwa na raba. Sasa inawezekana raba itakuwa imechoka labda au imekatika, hivyo unapokuwa umebana ile regulator kunakuwa na gesi inatoka kidogo kidogo. Kwa mtu ambaye hana uzoefu anaweza asijue kama hatosikiliza kwa makini kuona kama kuna gesi inavuja. Sasa baadaye ukijisahau unakuta ile gesi imesambaa nyingi ndani, then baadaye unaweza ukasababisha mlipuko. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia hayo. Inawezekana una maswali kutaka kuelewa zaidi kuhusu masuala haya. Lipo group la Ujue Moto ambalo lengo la group ni kuhakikisha tunapeana elimu na kujuzana mambo mbalimbali yanayohusu masuala ya moto. Lengo ni kuhakikisha tunapunguza masuala ya moto. Unaweza ukajiunga kwa kutuma message kwenye namba 0735 111 118, 0735 111 118. Ukituma message basi kwenye WhatsApp tutakuunganisha ili tuweze kujifunza kwa pamoja. Inawezekana kwa kupitia nafasi hii wewe ukawa umejua baadhi ya vitu ambavyo vikapelekea wewe kuto kufanya makosa au kupelekea labda dada nyumbani kuto kufanya makosa kwa sababu atakuwa amejua. Baadaye tutatengeneza clip nyingine ambayo itazungumzia masuala ya mitungi ile midogo.